Makofi Bwana Yesu. Yesu, unaweza kukaa. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Manake habadiliki, uwezo wake uko pale pale. Aliponya zamani, anaponya leo. Aliokoa zamani, anaokoa sasa. Alitunza, anatunza. Yu hai, anaendelea kuwa hai, hazeki, hachakai. Nguvu zake zinatisha, mashetani huogopa, magonjwa hukimbia, madhaifu huachia watu kwa uwezo wake. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu asubuhi ya leo, yu katikati yetu. Umwamini, uwe tayari kupokea hitaji lako. Umekuja kwake, yu tayari kukusaidia, yu tayari kukupa majibu ya tabu yako, yuko tayari kukuinua, kukubadilisha. Umpe moyo wako sasa, ufungue moyo wako sasa, atatembea katika neno lake. Yeye hutembea katika neno lake, hufuatilia neno lake. Kila anapoanguka huanguka pamoja nalo pale pale, na kama yuko shetani anamtibua hapo, ibilisi hutoweka. Anaitwa Yesu. Yu hapa, mpigie makofi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka kuzungumza kutawala pamoja na Kristo. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, kutawala pamoja na Yesu Kristo. Kutawala pamoja na Kristo. Mungu anataka utawale pamoja na Kristo. Alimleta Yesu tutawale pamoja naye. Kuja kwa Yesu duniani ni ili tutawale pamoja naye. Wakolosai 1:13 mstari mmoja pale. Biblia inasema naye alituokoa, yani Yesu, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Akatuokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuokoa kutoka katika ufalme wa giza, akatuokoa kutoka katika utawala wa mashetani, akatuhamisha kutoka utawala ule, akatuingiza katika utawala wake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho alichofanya Yesu wakati anakufa msalabani. Alikuwa analeta utawala wa Mungu katika maisha ya mwanadamu na kuhamisha utawala wa shetani katika moyo wa mtu na kuingiza utawala wa Mungu ndani yake. Huo ndio unaitwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu aliyekuwa chini ya himaya, utawala wa shetani, anamtoa katika utawala wa shetani na kumwingiza katika utawala wa Mungu anapotubu dhambi zake. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, nguvu za giza, utawala wa mashetani na maroho yote ya magonjwa na laana na mateso, alituokoa au alilipa deni la kututoa humo. Ni kama vile umeshtakiwa, umefanya kosa, alafu umeandikiwa kunyongwa, lakini hukumu ikasema akileta milioni 10 tunamwachia, hanyongwi, anakuwa huru. Lakini asipolipa milioni 10 Anafungwa alafu atanyongwa. Kwa hati inaandikwa ya kwamba huyu ni wa kunyongwa kwa sababu amefanya hivi, mpaka atakapolipa deni hili, na anapewa labda siku moja au saa ngapi. Na kwa bahati mbaya huna uwezo wa kulipa hizo milioni 10. Na kwa maana hiyo unatiwa gerezani, ungojee siku ya kunyongwa kwako. Labda ni wiki moja utakuwa umeshanyongwa pengine. Alafu kwa nasibu, kwa bahati, mtu anasikia kutoka mbali, anasema nasikia fulani bini fulani alifanya kosa kubwa na ameshindwa kesi, na sasa amehukumiwa kunyongwa baada ya wiki moja. Lakini kama ana uwezo wa kulipa milioni 10 ataachiwa. Nimesikia ameshindwa. Wanamwambia ndio. Anasema okay, basi nakuja. Amepewa wiki ngapi? Moja. Ghafla huyu mtu anakuja na safiri, anafika mahakamani, anawaona wahusika, analipa milioni 10. Alafu anapewa hati, risiti. Alafu anaenda pale, inatolewa oda, wanajua wanasheria akina makala kwamba huyu sasa yuko huru. Anaenda pale gerezani, labda ni Sanga pale. Bwana Yesu asifiwe. Anasema fulani bini fulani alihukumiwa kifungo hiki, kwa bahati mbaya akashindwa kesi na hukumu ikatolewa kunyongwa, lakini kama angelipa milioni 10 angeachiwa huru. Sasa alishindwa, yuko hapa, mimi nimekuja kumlipia, tayari nimeshalipa milioni 10, nataka mtoe atoke sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshalipa. Alafu wanakuja pale wanaita fulani bin fulani, naam, njoo. Unakuja unafika pale, wanakuambia deni lako limelipwa, sasa unaweza kutoka gerezani urudi nyumbani, uko huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachobaki pale ni wewe ukubali kwamba nakubali, nashukuru sana kwa kunilipia deni ndugu yangu huyu, na sasa niko tayari, ngoja nichukue nguo zangu natoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho Yesu alichofanya. Soma Wakolosai 2 hapo mstari ule wa 13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, mlikuwa mmekufa na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo, kwa ujasiri akishangilia katika msalaba huo. Tupige makofi kwa Yesu. Tunaona hapa huyu mwandishi aliandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anaona mwanadamu anavyokuwa akiwa dhambini, anamuona mfu, na ndivyo Biblia inavyomwona, yani Mungu anavyomwona.
Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa makosa yenu, lakini Yesu akaja akawafanya hai, akaichukua ile hati ya mashtaka ikiwa na hukumu zake, akaipigilia msalabani pamoja naye, akiwa ameivua uwezo wote na mamlaka yote ya kishetani. Alafu katika msafara wa ushindi alitangaza kwamba sasa hukumu ya adhabu kwa wote watakaokubali imekwisha. Kwa sasa kilichobaki kwa mwanadamu ni kukubali kwamba Yesu, na mimi nihesabie kwenye fidia hiyo, nisamehe na mimi. Alafu mtu anasamehewa, anahamishwa kutoka nguvu za giza, alafu naingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ndani yake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana ya wokovu, kuhamishwa kutoka kwenye nguvu, kwenye utawala wa shetani na kuingizwa katika utawala wa Mungu, kuhamishwa katika utawala wa laana na kuingizwa katika utawala wa ufalme wa baraka, kuhamishwa kutoka kwenye utawala wa kushindwa na kuingizwa kwenye utawala wa kushinda, kuhamishwa kutoka utawala wa maovu na kuingizwa katika utawala wa haki, wa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 28 unasikia Mungu alipokuwa anamuumba mtu, anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa angani, wa baharini, ndege wa angani na kila kinachotambaa kitambacho juu ya uso wa nchi, wakatawale. Wakatawale. Na kila kitu wakatawale. Manake wakaitawale hiyo dunia, wakawe Mungu wa dunia hiyo, watawale pamoja nami. Hiyo ndio asili ya wanadamu, kutawala pamoja na Mungu. Asili yetu wanadamu ni kutawala pamoja na Mungu, sio kutawaliwa na shetani. Lakini kutawala pamoja na Mungu manake kutawala mamlaka zote za shetani na kila kilichoko duniani, kutawala pamoja na Kristo Yesu. Maana ndivyo tulivyoumbwa pamoja na Mungu alipoumbwa kwanza. Mwanadamu hakuumbwa kutawaliwa, hakuumbwa kushindwa, hakuumbwa kuogopa, hakuumbwa kutishwa, hakuumbwa kuugua, hakuumbwa machozi kulia, hakuumbwa kupungukiwa. Aliumbwa kutawala, kumiliki kila kitu duniani. Kwa hiyo alikuwa Mungu wa dunia hii, akitawala pamoja na Mungu. Unaweza kusoma vizuri, ukisoma kitabu cha Mwanzo utamwona yule mtu wa kwanza alipoumbwa. Kwanza alikuwa na uwezo kusimama mbele ya Mungu. Alikuwa hawezi kuogopa, wala hawezi hata Mungu akisema alisikia kama anaongea na mtu mwenzio. Sauti ya Mungu kwake ilisikika vizuri kwa baraka. Aliongea na Mungu muumba wake kwa uhuru na kwa amani, bila chochote kinachoitwa hofu.
au uoga au upungufu. Mwanadamu aliumbwa mkamilifu katika kunena, kutenda, kuishi, mkamilifu. Kilichotokea ni dhambi ilipoingia ikaharibu. Mwanadamu akaanza kuogopa. Mwanadamu akarudi chini ya utawala wa aliyemdanganya Shetani. Shetani akachukua ile mamlaka, uwezo. Mwanadamu akaingia chini ya utawala wa Shetani. Kwa Shetani akageuka akawa mungu wa dunia hii. Na ndio hofu iliyoko duniani leo. Hakuna asiye hofu na duniani. Hofu ya maisha, hofu ya kifo, hofu ya magonjwa, hofu ya njaa, hofu yoyote, hofu kwa dunia yote imejaa hofu. Vilio kona zote, tabu kila kona. Kwa nini? Dhambi. Lakini kabla ya dhambi hakuna. Mwanadamu alikuwa tishio, alikuwa ndiyo mtawala. Ndio maana siku ile alipoumba alianza kuwapa majina wanyama. Huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Hata mwanamke mwenyewe anamtamka, anampa jina, anamwambia huyu, anaeleza mwenyewe mwanadamu. Hatusomi maandiko kwamba Mungu alikuwa anamueleza huyu mwanamke ni nani au huyu ni nani aliye mbele yako. Maandiko yanasema Mungu alimlaza Adamu usingizi mzito, alafu akatoa ubavu mmoja akaufanya mwanamke, alafu akamleta kwa Adamu. Alafu Mungu aone atamwiteje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanyama nao hivyo hivyo. Yule mwanamke aliposimama mbele ya Adamu, Adamu akamtazama. Mara nyingi mimi natoa mfano, nasema ni kama vile Adamu alianza kumwangalia. Japo kwa kweli sidhani kama aliangalia hivyo. Lakini mimi nafikiri tu kibinadamu kwamba pengine alianza kumwangalia, labda akamshika mkono akaanza kumtazama, akaona na kucha, akamlinganisha, akaona naye na vidole kama yeye. Akamtazama uso, akamwangalia mwili, lakini akaona mwili wake kidogo haufanani na kake, lenyewe ni giant. Akatazama, alafu mwisho akasema, huyu ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu, kwa hiyo ataitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa katika mwanaume. Hebu mpigie makofi Bwana Mungu. Maneno haya anayezungumza ni Adamu. Anazungumza Adamu, Mungu anamsikiliza. Anamsikiliza tu. Na tunashangaa kwa sababu Adamu, hatusomi kwamba alipotoa ubavu baadaye alisikia maumivu, kwamba naona kama kuna maumivu hapo ubavuni, wala kwamba kuna kidonda kama vile ambavyo ndugu zetu leo wanafanya operation, wangaanza kutibu majeraha ya operation, lakini hatusomi hapo. Adamu kulikuwa fresh, wala hakusikia kama kitu. Lakini ajabu inaonekana ule uwezo wa uungu uliokuwa ndani, alikuwa anaona anachofanya Mungu. Wakati anamlaza alikuwa anaona kitu kinachofanyika. Katika ufahamu upi haijulikani. Maana ilitokeaje? Anasema huyu ni nyama katika nyama zangu. Maana amezinduka na huyu mtu amesimama hapo. Lakini anasema huyu ni nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, kwa hiyo itaitwa mwanamke, kwa sababu ametwaliwa katika mwanaume. Haya ni maneno ya Adamu. Sasa Mungu anazungumza katika ile mstari tuliosoma. Anasema wakatawale. Unaona? Maana wakatawale, wakaishi, wakatishe, wakaendeshe, wakamiliki. Vitu vyote vikaende kwa amri yao, kwa uwezo wao, kwa kauli zao. Ulimwengu ukawepo kwa amri yao, wakatawale. Tuliumbwa kutawala. Asili yetu ni kutawala. Kutawaliwa si halali yetu. Kuogopa si halali yetu. Kutishwa si halali yetu. Tuliumbwa kutiisha.
Tuliumba kutawala, tuliumba kuongoza, tuliumba kusimamia uumbaji wa Mungu. Tulipewa kwa kauli ya Mungu. Kilichotokea si halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichotokea sasa si halali. Na ndio maana Biblia sasa inasema Yesu alipoona hali hii imetokea, alikuja. Na alichokuja ni kuja kutuondoa kwenye ufalme ule tumejiingiza kwa kutenda dhambi. Atuondoe. Na kutuondoa kulihitaji malipo. Na malipo kilikuwa kifo cha mwenye haki asiyegusa dhambi. Na ndicho alichofanya Yesu, akafa. Sasa maandiko yanasema ile hati ilikuwa imeandikwa baada ya Adamu kutenda dhambi, hati limeandikwa kwamba huyu amehukumiwa kutupwa jehanamu. Basi hakuna tena tumaini. Hati ikaandikwa, nikagongwa muhuri, ikawekwa huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alitoka msalabani mpaka kiti cha enzi kuwakilisha ile damu iliyomwagika kama malipo ya fidia ya dhambi ya uliotenda dhambi, ili Mungu sasa akubali, aseme yeyote atakayekubali na kukuamini Yesu Kristo kwamba umemfia, alafu akitubu dhambi zake atakuwa huru mbali na kutupwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ndio unaitwa wokovu mkuu. Wokovu unaitwa wokovu mkuu, maana aliyekuja kuleta ni mkuu, Yesu Kristo. Wokovu kwa ulimwengu wote. Na hili shetani anajua, na mapepo yanajua, na kuzimu kunajua kwamba wokovu umetokea duniani. Ndio maana wakati Yesu anatembea duniani, anaponya wagonjwa, mashetani yalikuwa yanalalamika kila kona, wakisema, wewe Yesu, tuna nini? Tumekosa nini? Yale mapepo ambayo unaogopa, yale majini unayoogopa, Yesu alipokuwepo hapo yalikuwa yanapiga kelele. Yanasema, Yesu, tuna nini nawe? Umekuja kutuangamiza. Tunakujua. Tunakujua kwamba wewe ndiye wa kutuangamiza. Tunajua wewe ndio wa kutupoteza jehanamu. Tunakujua Yesu. Lakini mbona bado muda tumekosa nini? Tunakujua. Shetani anamjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani anatamani angeokoka, lakini amezuiwa kuokoka. Ye lazima tupwe jehanamu. Lakini kama angeruhusiwa, angeshakuwa ameshaokoka siku nyingi. Kwa sababu tabu alionayo shetani ni kubwa kuliko alionayo. Nasema tabu alionayo shetani sasa ni kubwa kuliko tabu alionayo wewe unayesema uko na tabu. Narudia kusema mara tatu. Tabu alionayo shetani na mapepo yake ni kubwa kuliko alionayo. Ndio maana mbele ya Mungu shetani hutetemeka. Kila watu. Maandiko yanasema shetani humwamini Mungu kiasi cha kuogopa na kutetemeka. Pengine wakati mwingine shetani anashangaa mtu kama amtetemekei Mungu, anasema huyu ni wa ajabu. Sijui anamfahamu Mungu alivyo. Sisi wengine tunatetemeka, yeye hatetemeki mbele za Mungu, anafanya mchezo. Anamfahamu ukuu wa Mungu huyu. Mashetani anatetemeka, miguu inagongana ikisikia Mungu akizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa napozungumza, mashetani yanaanza kutetemeka kwenye moyo. Hata ile kwenye pressure kwenye moyo, kwa sababu neno hili ni mshale. Shakamo ni mshale, na tupa mshale.
Natupa mshale kwa jina Yesu, umpate shetani pale alipo, ashindwe atakukaa, akae kiwima wima huko akisembuka sembuka. Na ikiwezekana wao mruhusu kwamba nenda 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 haraka kabla hujaangamizwa. Tuseme amen. Sasa Biblia inasema Yesu alipokuja, nilizungumza siku zilizopita chache. Kwanza alifanya maonyesho kitu kinachokwenda kutokea, ili watu wajifunze kwamba kinachokwenda kutokea kwa shetani ni nini. Kwa yeyote atakaye amini. Kwa yeyote wa namna gani? Kupokea kwa kitu kutoka kwa Mungu lazima uamini, lazima. Usipoamini huwezi kupokea. Yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini. Lazima aamini kwamba Mungu yupo, tena anaweza kufanya maajabu juu yake yule anayeamini. Atapokea. Asiamini hawezi. Atafika, atatoka alivyo. Lakini mwenye kuamini lazima atoke amepokea. Kwa sababu Mungu anatazama anayeamini sasa. Nani anaamini juu ya shida yake? Nani uko tayari kupokea kwa shida yake? Yesu anatazama kwenye moyo, nani yu tayari? Sema amen na wewe. Sema amen na wewe. Sema amen na wewe. Yesu anatazama moyo. Mara nyingi alipohubiri alitazama moyo wa mtu. Wakati watu wanaangalia umati, alikuwa anatazama moyoni. Watu wanashangaa, umati wa watu. Alafu Yesu anaangalia 1 2 wanaoniamini, 1 2 3 4 5 6. Lakini wale wananivizia, wale wanategea. Wanataka nikamatishe, watoe maneno hapa, alafu wapeleke ushahidi kwa makuu wa makuhani kule. Wakasema leo wamesema hivi. Kwa alikuwa anatazama, mwisho anasema mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Wanashtuka. Ametuona. Kwa sababu Yesu huona ndani. Hata asubuhi leo anaona ndani, ndani. Huona ndani ya moyo. Nani mwenye shauku ya Yesu? Alafu Yesu ajidhihirishe kwake. Anasema macho ya Mungu hukimbia duniani mote, ajionyeshe kuwa mwenye nguvu kwao waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Macho yake yanakimbia humu kanisani kuangalia nani mwanamke, nani mwanaume, nani msichana, nani baba ambaye moyo wake umeelekea kwake, nani mwenye shauku, nani anayenifurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile yule mwanamke siku ile alipozungumza na Mariam na Elizabeth, anasema kitoto kikaruka ndani, vikaitikana. Yohana yuko kwa Elizabeth, Yesu yuko kwa Mariam. Salamu iliposema salamu uliyepewa neema na Bwana, kitoto kikaruka, kikaitikia ndani ya tumbo la mama yake, vikaitikiana, kaambia huyu ndiye mtangulizi. Yohana alipotokea ulikuwa wembe zaidi ya wembe, kombora zaidi ya kombora. Alitikisa kizazi kile wakati wake. Haleluya! Kwa Yesu anapita, nani yuko tayari kupokea baraka? Nani yuko tayari kufunguliwa, kupata majibu ya shida yake? Hutazama moyo. Mwenye imani, mwenye imani. Siku moja anatembea, anahubiri mkutano mkubwa, watu wamesonga wengi, akaja mwanamke mwenye imani. Ametoka huko mbali, amesumbuka miaka 12, anamwagika damu, amepoteza pesa nyingi, ameenda kwa waganga wa kienyeji, imeshindikana. Ameenda kwenye hospitali iliyojulikana, imeshindikana. Ameendea kwa wapunga pepo, imeshindikana. Amekwenda kwa waaguzi, imeshindikana. Akasikia habari za Yesu. Sema akasikia habari za Yesu. Haleluya. Aliposikia habari za Yesu zikamwingia, akafungua moyo, akauliza huyu Yesu yuko wapi? Akasema au utamkuta kule Galilaya anahubiri. Yeye huzunguka zunguka anamtafuta, shetani amekaa kwa nani ampige kibao, alafu amwache yule mtu huru. Akamwambia yuko huko anazunguka, lakini watu wanakuwa wengi. Akasema nitakwenda.
Mnasemaje? Anasema uwezo wa Mungu uko juu yake Yesu. Viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wanasema, waliopindana wananyosha migongo, wasiozaa wanazaa, wenye ukoma wanatakasika. Yule mwanamke akaendelea kusikiliza. Akauliza, je, wanalipa shilingi ngapi? Hakuna. Ni moyo wako tu. Mpelekee moyo wako. Akiona tu moyo wako uko tayari kupokea, anakupatia pale pale. Yule mwanamke akasema sasa hivi, akaanza kusema kwa kinywa mwenyewe kwa kukiri, nitakwenda kwenye mkutano wa Yesu. Alafu nitaenda, wanasema ana mkutano mkubwa, alafu watu wanamsonga ni wengi, alafu mimi nina ugonjwa wa kutokwa damu, kwa Wayahudi ni kinyaa, sipaswi kuwepo katikati ya wanadamu, basi mimi nitaenda kwa kujificha. Alafu kifika kwenye mkutano nitapenya penya, alafu nitatafuta vazi lake. Mimi nalotafuta ni vazi tu. Nikiliona vazi la Yesu, nikiligusa tu, ugonjwa utapona hapo. Anazungumza moyoni mwake maneno ambayo aliyazungumza baadaye kwa watu wakati anatoa ushuhuda, lakini wakati anaamua alizungumza na moyo wake, ninamtafuta Yesu. Maana imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Anasema Bwana inakuja kwa neno la Kristo. Anasema kwamba je, inatokeaje? Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu kwa ajili yangu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini, alafu akiamini anapokea haki ya kupokea muujiza, alafu anapotamka anapokea wokovu. Kwa hiyo mwanamke akaanza kuzungumza moyoni mwangu, moyoni mwake, nitamtafuta, nitapata pindo. Nasikia ukigusa hata mavazi yake yanaponya wagonjwa. Kwa hiyo nitatafuta vazi. Sitataka hata nione. Mimi nitatafuta vazi tu. Nikigusa nitapona. Mwanamke akaondoka. Moyo wake anasema nikigusa pindo, nikigusa pindo nitapona. Nikigusa pindo nitapona. Anatembea, anakutana, unaenda wapi? Naenda kwa huko. Nikigusa pindo nitapona. Nikigusa pindo tu nitapona pale pale. Nikigusa pindo tu sitarudi na magonjwa. Nikigusa pindo tu sitarudi na magonjwa. Nimefika, nikifika kwa Yesu, nikigusa vazi lake nitapona tu. Akaendelea na safari. Akafika akakuta mkutano wa watu. Akasema hawa sasa mimi nitapenyeza. Si watu wanajua, watafikiri ni vurugu tu. Kwa sababu watu wanavurugana pale, wanasema Yesu niponye, Yesu mgongo, Yesu kichwa, Yesu, Yesu mifupa, Yesu sijazaa, Yesu nyumbani mtoto. Kwa kuna vurugu na nitatumia vurugu kabisa. Nitapenya penya penya penya. Na kweli akafika akapenya penya penya. Akapenya penya penya penya. Alipopenya penya akakuta ile vazi, kanzu ya Yesu hiyo. Akaenda. Watu hawana habari, macho yako juu juu, kumbe kuna mtu chini. Huyo akafika pale pale. Akasikia mzima. Akasikia shwa. Kimya. Kama kabaridi si kabaridi. Katika mwili wake yu mzima. Aliweka maamuzi ya imani kwa Yesu. Imani kwa nani? Kwa Yesu. Yesu alipokuja alikufa msalabani. Alilipa nini? Deni kwa ajili yako. Lile deni alilipa kwa ajili ya magonjwa. Alilipa kwa ajili ya huzuni. Alilipa kwa ajili ya taabu. Alilipa. Yesu alimaliza. Hakijasazwa chochote. Hakuna shida ambayo hakumaliza. Hakuna. Kuna watu wengine wanasemaje? Unajua hata kama uliokoka kuna laana za mababu na mabibi na mabibi na mabibi. Hiyo ni imani potofu. Nguvu ya ukombozi inatolewa kwa damu ya Yesu mara moja. Na mtu anapokubali kwa imani, nguvu ile ya asili ya dhambi inafyatuliwa pale pale. Fya! Hakuna cha mababu, mabibi.
Hakuna urithi wa magonjwa ndani ya Yesu Kristo. Acha kudanganywa. Sijui ukombozi, ukombozi. Damu yenyewe inaitwa ya ukombozi. Ukombozi gani tena? Hii damu inaitwa damu ya ukombozi, kututoka katika laana za dhambi. Anasema Adamu wa kwanza ni mtu wa asili, lakini Adamu wa pili roho yenye kuishwa. Yesu Kristo Adamu wa pili anaharibu nguvu ya dhambi ya asili ya Adamu wa kwanza, anaivunja, analeta wokovu wa Adamu wa pili, Yesu Kristo. Humaliza kila kitu. Unapokoka una haki ya kupokea uzima bure. Ni imani yako kuamini kwamba Yesu alilipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema tunapofanyika watoto, anasema wote waliompokea, yani walimwamini Yesu, anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Huwezi kufanyika mtoto wa Mungu alafu kabaki na laana za bibi na mababu na nini. Alafu akasema kukombolewa, sijui kuna kukomboa makaburi, sijui na nini, kufukua makaburi. Hizo ni imani za mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinaitwa imani za wafu. Mungu sio Mungu wa wafu, Mungu wa walio hai. Yohana 1:12 anasema bali waliompokea aliwapa uwezo, uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa yeyote anayempokea Yesu, Mungu anashusha uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Inakuwa ndio mwisho kila kitu hapo. Huyu anaonekana mtoto wa Mungu safi. Safi, hajagusa dhambi kamwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akifanyika hivyo, Yohana anaandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 anasema ninyi watoto wadogo mnatokana na Mungu, maanake asili yenu sasa ni ya Mungu. Mmezaliwa na Mungu mara ya pili, mmerudisha asili ile ya kwanza ya Mungu. Mungu ni asili yenu ninyi watoto wadogo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:4, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, na kwa sababu hiyo mnashinda majeshi ya shetani yote, kwa sababu ndani yenu yuko Yesu. Unapokoka unarudi kwenye asili aliyopoteza Adamu ya kufanyika mtoto wa Mungu. Na unapomfanyika mtoto wa Mungu, ndio faida ya wokovu, ndio uzuri wa wokovu, ndio utamu wa wokovu, ndio heshima ya wokovu, ndio fahari ya wokovu, ndio sifa ya wokovu, ndio akili ya wokovu. Unafanyika mtoto wa Mungu, unapokea uwezo wa kimungu. Mungu hushusha uwezo wa kukumba upya na kukufanya mtu mtoto wa Mungu, kukufinyanga finyanga na kukuleta uwe mtoto wa Mungu kwa roho wa uzima aliyemo ndani ya Yesu Kristo. Unapewa roho wa uzima kukuhuishwa kutoka kwa mfu kuwa hai kwa Mungu, na kuwa kiumbe kipya na kuwa na haki ya kuitwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishapewa kwa mtoto wa Mungu, unakuwa mrithi wa Mungu, mrithi wa Mungu. Ukisoma katika Galatia 4:4 mpaka 7, unakuwa mrithi wa Mungu. Mrithi ni mtoto. Hawezi kurithi mjomba, shangazi, mtoto ndiye anarithi. Sasa unapofanyika tunakuwa mrithi, mrithi wa Mungu katika Yesu Kristo. Ngoja nisome Galatia 4. Galatia 4:4. Hata ulipowadia utimilifu wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Unaona? Tupokee hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu aliye Aba, yani Baba.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Umrithi kwa Mungu. Tumekuwa wana wa Mungu, tunafanyika wana wa Mungu, tunakuwa warithi wa Mungu. Tunaingia katika utawala wa Mungu, tunakuwa watoto wa Mungu katika utawala wa Mungu. Tunakuwa wana wa Mungu mahali ambapo Mungu anatawala. Na ndio maana tunakuwa na amri na uwezo, kwa sababu tunarithi. Tunamrithi Kristo aliye mwana wa Mungu. Tunakuwa warithi pamoja naye. Tunafanyika watoto wa Mungu. Niliwaambia juzi, napenda kuzungumza neno hili kwa sababu Mungu anazungumza sana jinsi tunavyopaswa kujitambua sasa na jinsi ipasavyo kusimama kwenye nafasi yetu baada ya kujitambua, na jinsi tunavyopaswa kushiriki kufanya ukombozi kama watoto wa Mungu nyumbani mwa Mungu. Tujue na tufahamu nafasi aliyotupa na uwezo aliyotupa. Mtoto ana uwezo wa Mungu wake, baba yake. Asili ya Mungu imetuingia, na Yesu Kristo ni Mungu, mtoto wa Mungu. Nasi tumezaliwa na Mungu kwa mbegu ya Mungu, tumepokea asili ya Mungu. Kwa hiyo tuna hali zote za kimungu ndani, manake tuna uwezo ndani wa kimungu. Anasema mlipomwamini aliwaletea Roho wa mwanae, ambaye ndani tunalia Aba, yani Baba. Na kama tu wana, kama ni hivyo tumefanyika wana tu, warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Yesu Kristo. Yesu alirithishwa jina lipitalo majina yote, linaitwa Yesu. Na Yesu wakati anaondoka alitabiri, alisema nikienda kazi hizi mtazifanya na kubwa kuliko hizi kwa jina langu. Kwa sababu alikuwa anajua anaenda kutukuzwa, kupewa jina la sifa na heshima, lenye mamlaka juu ya shetani, lenye mamlaka juu ya mapepo, lenye mamlaka juu ya kuzimu, lenye mamlaka juu ya dunia yote. Kwa jina hilo kila goti lipigwe. Ndio maana Yesu akasema, na ninyi mnaonikubali kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtasema kwa lugha mpya, kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, kwa jina la Yesu mtapeleka habari njema, kwa jina la Yesu mtazifunga mbingu zitafungika, mtazifungua zitafunguka, mtatamka itatokea, kwa sababu ninyi ni warithi. Yesu amerithishwa jina la ajabu linalotikisa misingi ya kuzimu. Wakisikia mapepo juu ya jina Yesu wanatetemeka na kuchanganyikiwa kiasi cha kufa. Unapotamka jina la Yesu, unamsema Yesu, na Yesu hushuka, hujidhihirisha kwa uwezo, hupangua kilichopangwa, huangusha ngome, huvunja mizigo, huangusha kila ufalme. Yesu, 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 Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yuko hapa asubuhi ya leo. Anataka ajidhihirishe, anataka ajifunue, anataka atende mambo ya ajabu, anataka akurithishe baraka zote ulizodanganywa tangu umeokoka. Leo utambue, leo utambue, leo utambue, leo utambue. Warumi 8 mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea roho, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa. Roho wa utumwa hamkupokea iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Maana tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Ndio maana ukiingia kwenye majaribu sasa unaingia na Yesu. Ukiingia kwenye tabu unaingia pamoja naye. Ukitembea kwenye raha mnatembea na Yesu. Ukilala mnalala Yesu. Ukiingia pahali pa kutisha unaingia na Yesu. Ukisimama mbele ya mapepo unasimama pamoja na Yesu. Mfalme Daudi anazungumza maneno ya ajabu kwa sababu roho ya Mungu ilikuwa juu yake. Anasema unaandaa Mungu, unaandaa meza mbele ya watesi wangu, maadui. Yaani unaandaa meza mbele ya maadui. Umeandaa mapochopocho mbele ya maadui. Wamesimama pale maadui, wanakodoa macho, umeandaa meza hapo. Alafu wewe umesimama hapo, mimi nakula. Alafu wanatazama maadui, wanasema yani asingekuwepo Mungu hapa. Lakini tutapita wapi? Anamuuliza Subiani, unafikiri panapitika hapa? Angalia miali ya moto. Hebu inama chini. Utakufa upofu. Uone ana waka waka. Unapopita Yesu yupo. Unapopita kwenye dhiki pamoja naye. Daniel anaingia kwenye tundu la simba, anaingia naye. Wakati ule alijidhihirisha Yesu Kristo kama malaika mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiye aliyejidhihirisha siku ile Joshua anataka kuruka, kuvuka bahari, kuvuka Jordan, alijitokea akiwa na upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumthibitisha kwamba Joshua, kama Mungu alivyosema, nitakuwa pamoja nanyi, maadui wote watasambaratika, hata wangekuwa elfu ngapi wamejipanga, hata wajipange kwa majeshi ya ushirika, wote watasambaratika mbele yako. Na Mungu alitaka kumthibitishia Joshua. Ana survey, anaangalia maeneo jinsi ya Israeli kuvuka Jordan. Ghafla akakuta jitu mbele yake limeshika jambia, panga refu, limevaa makombat, limejaa. Daudi alipotazama, kwa sababu Daudi alijifunza vita. Daudi alikuwa jenerali wa vita. Mara nyingi Musa alimwambia nenda ongoza vita, kwa sababu alikuwa mwepesi Joshua. Alafu akili kunafanya kazi kwa wepesi. Alijua vita, ndio maana kwa ogope. Hata Musa anaenda kuchukua amri 10 kule, alisema tutenda wote. Joshua anamwambia wewe utastahili kukutana Mungu. Anasema tutenda nitakapoishia, nitakapoitia. Lakini siwezi kukaa nyumbani nimwache Bwana mkubwa wangu kama kamanda. Lazima niende naye. Mungu sana panda mlimani kule kupokea amri. Joshua yuko nyuma. Mwisho akisema sasa Bwana wewe kaa hapa, niliambiwa kwenda ni mimi, kaa hapa. Sasa nitakaa hapa siondoke mpaka umerudi. Joshua kakaa hapo. Haleluya. Ndio maana siku ile Musa anashuka kutoka mlimani, Joshua anashangaa. Anaona Musa anang'aa kwa utukufu. Anajaribu kuweka mkono Joshua kwa sababu ya utukufu anaona, maana Musa amekutana na Mungu uso kwa uso. Ndio maana huwezi kukutana na Mungu uso kwa uso ukaendelea kutenda madhambi. Hujakutana na Yesu akajidhihirisha kwako. Labda umempapasa ukamshika mgongo ukafikiri Yesu yuko kama mgongo. Kama wale vipofu wanafikiri tembo, mwingine anasema kama kinu, mwingine anafikiri kama mwamvuli kwa sababu ameshika sikio. Mwingine anafikiri kama mlima mkubwa kwa sababu hajafika, ni kipofu. Inawezekana unaweza kuwa unatenda tena dhambi kwa sababu hujampata Yesu, umempapasa, hujampata alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma kwamba anasema hivi, sikia niendelee kusoma pale. Mstari wa 15 anasema tuwarithi Kwa maana nahesabu mateso wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu utakaofunua kwetu. Utukufu aliokuwa anaona Paul, ulizimisha kila jaribu. Na uwepo wa Kristo pamoja naye ulikufanya kuwa na ujasiri wa chochote anachokutana nayo. Na hiyo ndio sura ya watu wa Mungu. Sema amen. Sasa nasema umrithi, niendelee. Kwa tumepewa ushindi juu ya dhambi na nguvu za shetani. Na kwa urithi pamoja na Kristo, tumesoma Kolosai anazungumza, anasema akafuta ile hati ya kutushitaki kwa hukumu zake, akaifuta isiwepo, akaigongomea msalabani, akashangilia alipokuwa anasema imekwisha. Maandiko ameandika kidogo katika kitabu cha Yohana kwamba Yesu akapiga sauti, akalia kwa sauti kuu akisema imekwisha. Lakini kweli ya ufunuo inazungumza zaidi ya pale. Yohana anasema ningeandikwa kila jambo, hakuna Biblia ingetosha kubebwa na mtu, ingekuwa kubwa mno. Haya yameandikwa ili tupate kujua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa maandiko mengine, tafsiri nyingine inasema kwamba Yesu alipokuwa anapiga kelele pale, alikuwa anashangilia. Alikuwa anashangilia kwenye msafara wa ushindi. Ni kama Yesu aliyakusanya, alimkamata Yesu shetani, maana anasema alimvua enzi na mamlaka, akamfanya kuwa si kitu. Kwa maana yake akamkamata shetani na mapepo yake na majini yake na mizimu na kila aina ya roho ya ugonjwa, akafunga kwenye kamba moja. Alafu akafunga wakabaki wananing'inia miguu huko. Alafu akaleta ile kamba akaweka begani. Alafu akaanza msafara, malaika wanashangilia, imekwisha. Huko anamburuta shetani katika msafara wa ushindi. Katika msafara wa ushindi. Ukisoma andiko vile nasema katika lugha nyingine nasema katika ule msafara wa ushindi, ni msafara kubwa, wanashangilia kwa kushindwa kwake shetani. Shetani ameshindwa, sema amen. Mapepo ameshindwa, sema amen. Laana imeshindwa, sema amen. Mauti imeshindwa, sema amen. Huzuni imeshindwa, sema amen. Anasema hatukupokea roho ya uoga wala ya utumwa, bali ya kufanywa wana. Na kwa roho hii tunaita Baba, tunakuwa na haki ya kumuita Mungu Baba, Abba. Abba yani baba. Yani ni lugha ya upendo ya mtoto kwa baba, akimfurahia baba yake. Abba, Abba, Abba. Ndio maana nasema Baba Mungu, Abba, Abba, Abba. Alafu Mungu anasikia vizuri, tunamwita Abba, Baba, Baba. Maana sio watumwa tena, bali ni baba. Tuko huru, ni watoto. Kwa tunaita Baba. Kutokea chote Baba, Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukumbushe mfano nikupa siku nyingine. Mtu mmoja alikuwa anapita, anajaribiwa. Anajaribiwa, anapita. Ghafla. Jaribu ikaisha. Siku moja anatembea anaopa, akaota yuko anasafiri. Wakati anasafiri ghafla akakuta mbele yuko Yesu. Akashangaa, huyu si Yesu. Akaanza kumtazama toka juu mpaka chini. Alafu Yesu akamtazama akamtabasamu. Sema twende. Akaanza kwenda. Yule mtu anatazama Yesu yuko mbele. Anamtazama toka juu mpaka chini. Akitazama anaona hapo kanyaga Yesu, na yeye anakuta anakanyaga pale pale. Akanyaga Yesu, anakwenda anasanga, bwana nikikanyaga na kanyaga mle mle Yesu anakanyaga.
Labda nikanyage pembe nakuta mkuu umeenda pale pale. Nibadilishe, anaona umeenda pale pale. Kwa akabaki anashangaa, ghafla akakuta nyayo za Yesu hazionekani. Ipi? Lakini akakuta anasukuma kutembea. Lakini akanyagi nyayo, lakini Yesu yupo. Mbona nyayo zake hazionekani? Akaanza kufikiri labda amesikia nipokuwa nashangaa nyayo zake ameamua kuzificha. Wakaendelea anajiuliza maswali, ghafla akaanza kuziona nyayo tena. Akafurahi. Akaanza kukanyaga tena, naenda. Wanaenda ghafla. Mwisho akasema lazima nimuulize. Ndio ndani anasikia muulize, muulize. Kwa nini pale nyayo zilipotea alafu hapa tena zimetokea, zilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alipomuuliza Yesu akasema, nyayo zangu zilikuwa zinaonekana, isipokuwa wewe ndio huzioni. Zilikuwepo. Na ulikuwa huzioni kwa sababu nilikubeba mgongoni. Ungezionaje uko mgongoni? Na mimi nimekanyaga chini, sio kichwa chako kiwapo natazama mbele. Sasa ungeonaje nyayo tena? Nilikubeba. Ulikuwa mgongoni. Kwa nini unibeba? Pale ambapo unaona nyayo hazikuonekana na mimi nikakubeba, hatari pale ilikuwa kubwa mno. Usingeweza kupita kwa sababu ungeanza kuogopa. Na mimi sitembeage na waoga. Nataka kutembea na waimani. Lakini naona bado ndani kuna hofu. Sasa niko na kubeba. Akashangaa. Haleluya. Ndio maana kwani wakati wote mko pamoja. Yesu anasema nitakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sitawacha, sitawapungukia. Sitawacha kama mfiwa, sitawacha yatima, naja kwenu. Amekuja kwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na Yesu alisema atakuwa ndani yenu Roho Mtakatifu. Akiwa ndani yenu Roho Mtakatifu mmekamilika. Maana mimi mwenyewe nilijiliwa na Roho Mtakatifu. Niliishi na Roho Mtakatifu. Nilitembea na Roho Mtakatifu. Nilifanya miujiza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nilihubiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hamwezi chochote. Hata nyinyi mnahitaji kumngoja Roho Mtakatifu. Nikienda kwa Baba nitampeleka kwenu. Akisha kuajilia Roho Mtakatifu atawaongoza, atawatia katika kweli yote. Atawatia mafuta, mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtanishuhudia nini? Mtasema Yesu ni Mwokozi. Anaweza kuponya, anaweza kuokoa. Hiyo ndio itakuwa kazi yenu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Msiondoke Yerusalemu. Wakaondoka, Yesu akaondoka. Siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alishuka kama ndimi za moto juu ya kila kichwa, ukiwakalia kila mmoja, wakaanza kelele ikavuma kama kwenye jiji kama la Dodoma, wangesikia kelele pale mlimwa, watu wanaongea lugha za kimbingu, lugha za malaika, wamevikwa uwezo kutoka juu. Mungu ameachilia uwezo, maana mtangulizi Yesu amesharipoti nyumbani, amewakilisha damu kwenye madhabahu ya upatanisho, kwenye kiti cha rehema, ili yeyote anayetubu dhambi zake apate kusamehewa, yeyote anayetaka kuponywa apokee uponyaji, yeyote aliye dhaifu atiwe nguvu, yeyote alikuwa dhaifu anashinda dhambi aanze kushinda dhambi, aliyeinama macho chini ainuka changamke, maana ni wakati wa kuchangamka. Paulo anaandika siku ile ya Pentekoste, anasema tubuni mrejee, zije nyakati za kuburudishwa za kuweko kwake Yesu, apate kumtuma Roho wake akae naye. Roho Mtakatifu, Ramo Shaka, Roho Mtakatifu juu ya kanisa, juu ya wanawake, Roho Mtakatifu juu yako, Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu nyumbani mwako, Roho Mtakatifu kazini mwako, Roho Mtakatifu nyumbani mwako. Nimalize. Sikia Kolosai 15 sema akatuhamisha. Sikia Mathayo anasema hivi, Yesu anaondoka, Yesu anaondoka, anaacha maagizo.
Mathayo 28 mstari wa 18, Biblia inasema Yesu akaja kwao, amefufuka kutoka kwa wafu, amejaa uwezo. Akasema naye, akasema nao, akawaambia, anawajulisha, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Amesimama mbele ya watu 120. Anatangaza ametoka kwa wafu. Anasema sikilizeni, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakuna tena mwingine mwenye mamlaka. Nimepewa yote na Baba yangu. Yote. Yote ya kusamehe dhambi, yote ya kuponya wagonjwa, yote ya kufufua wafu, yote ya kutakasa wakoma, yote ya kusamehe dhambi, nimepewa yote. Sikia, anaendelea kusema nimepewa yote mbinguni na duniani. Basi anatoa naye mamlaka. Yesu anatoa mamlaka naye. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mpigie makofi Yesu Kristo. Yesu alitangaza amepewa mamlaka yote. Alafu akamaliza akasema, na ninyi sasa natoa mamlaka hayo. Kwa nini Yesu alipewa mamlaka? Mamlaka apate kuyagawa. Kwa sababu tayari Yesu ni mamlaka. Yeye ni mamlaka. Yeye ni mamlaka. Hatoi mamlaka pengine, yeye mwenyewe ni mamlaka. Ukiwa na Yesu una mamlaka. Ukiwa na Yesu una mfalme. Mfalme ana mamlaka. Yesu ana mamlaka kwa sababu ni mfalme wa wafalme. Na alisema kila goti lazima lipigwe na kila ulimi lazima ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Yeye ni mamlaka. Sasa akagawa mamlaka. Akasema sasa nendeni na nyinyi mkawafanya wote kuwa wanafunzi wangu, wote. Wagogo, Wanyakyusa, Wandali, Wasafwa, Wakinga, Walambya, Wamakonde, Wamakua, Wanyisanzu, Wabondei, Wahaya, Watusi, Wazungu, Wahindi, Wakimbu, Waarabu, mataifa yote mkawafanya wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana. Hapa Yesu anatamka kuonyesha dunia iko mikononi mwake. Hamuoni shetani, hamuoni pepo, hamuoni mzimu wala mchawi. Anaona ametawala. Na sasa anasema na nyinyi nendeni na wapa mamlaka hii. Nenda. Wengine wakauliza, lakini Luka anaripoti. Anasema ile sura ya 10 mstari wa 19. Anasema nimewapa amri kukanyaga nge na nyoka, nyoka na nge, wala hakuna cha kuwadhuru. Msiseme kipo, mseme hakuna. Hakuna cha kuwadhuru kukanyaga nyoka na nge, nge na nyoka, wala hakuna cha kuwadhuru. Anawaambia katika Luka Mathayo 10:17, nendeni, hubirini, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wakoma. Mmepata bure, toeni bure. Ndio maana yule nabii na mtume anayechaji hela ni nabii wa uongo, apigwa na kutumwa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Vipawa vya Mungu ni bure, haviuzwi. Alinunua Yesu kwa damu, alinunua kwa damu, ni bure. Alijua kuna wengine ni maskini, hawezi kutoa, hawezi kutoa, akanunua kwa damu yake. Uponywe bure, ufunguliwe bure.
Upokee baraka bure bure. Simama pale ulipo bure.